أساس العلم لكل أمر باطن وظاهر، والصلاة والسلام على سيد المباهج والمفاخر سيدنا وحبيبنا مولانا محمد بن عبد الله رسول الموهوب من ربه أفضل المعارف وأشرف العلوم، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أهل الشجاعة والفهوم وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم اللقاء المعلوم. أما بعد، فيا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tunaendelea na kukumbushana masala mbalimbali ya dini yetu, na siku yetu hii ya leo huwa tunasomeana masala ya fiqhu tahawulat, kwa maana kwamba utambuzi wa mabadiliko ya nyakati zetu na zama zetu. Leo kwa taufiki yake Mwenyezi Mungu tutaangazia japo kwa uchache marahil iliyopitia, maeneo, nyakati zilikuwa zikipita vipi hizi nyakati na fiqhu tahawulat, kwamba walikuwa wanazijua vipi wenzetu yale mabadiliko walikiendana nayo katika njia ya maendeleo na nyanja mbalimbali zaidi ya hiyo ya maendeleo, kwa maana kwamba na sisi kama ni Waislamu kwa wakati wetu lazima tuwe na mabadiliko ili tuende sawa katika mambo yetu ya kiimani. Leo tutazungumzia hadharat, yani mambo ya kimaendeleo kwa kaum zilizopita kuanzia marhala sharia ya Mtume wetu Muhammad sallallahu marhalatu ahdi alwahyi wa marhalatu ahdi albitha na marhalatu tarikh alanbiya wa risalat. Tukapata picha kidogo, huenda ikatuzindua na sisi kwenye maisha yetu ya kawaida tuweze kuendana na imani yetu. Anasema shekhe hapa kwa maulama wa hii fiqh tahawulat wamegawanya hili somo katika marahil tatu, yani nyakati au zama tatu ambazo zinapitia matukio yale katika zama hizi tutakuwa tunayazingatia na wakati wetu yakoje, ili tuweze kujiepusha zaidi na zaidi. Anasema ya kwanza kabisa marhalatu ahdi alwahyi walisma fi hayati sahibi risala, kwamba tutaangazia kuangalia matukio na mambo na hali zilizokuwa katika ahadi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, zama ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha tukuangazia marhalatu ahdi albitha ila ahdi an-nafkhi bis-sur, kwamba wakati mpaka kufufuliwa mpaka kufikia mambo ya kuhesabiwa na kupulizwa parapanda, watu wakasimama. Pia kuna ahwali gani za kuzingatia kwa maisha yetu ya kila siku. Na ya tatu itakuwa ni marhalatu tarikh al-anbiya wa risalati sabiqa wa mawaqif al-umam wa shu'ubi fiha, kwamba tutaangazia kuangalia pia mapito wa umma zilizopita na mitume na ujumbe wao ulikuwa vipi unaendana katika kusaidia imani za umma tofauti tofauti kuimarika. Na anasema kwamba katika somo hili ndani yake kuna vigawanyo vya kusoma ule utamaduni na maendeleo yalikuwa yakipatikana. Wakagawanya wanachuoni kwamba kuna hadharati sharia wa hadharati alwadhiya, kuna mambo ya kimaendeleo yanayoungwa mkono na sheria yetu, na kuna mambo ya kimaendeleo Yanaungwa mkono na kuweka sisi wenyewe kwa mipango yetu sisi wenyewe. Sasa tunaangalia, je, kwa mpango wetu sisi tulioweka ndio maendeleo mazuri au pia kwa ule mpango alioweka Mwenyezi Mungu ndio maendeleo mazuri? Akatupigia mfano katika maendeleo au utamaduni ambao umefungamana na dini na tarehe, haukwenda kinyume na mambo aliyoleta mitume, haukwenda kinyume na mambo ambayo yalioeleza Qur'ani, haukwenda kinyume na mambo ambayo yametubainishia nini sunna. Hii ndio inaitwa hadharatu ash-shar'iyya, kwamba maendeleo ya kisheria, isije ikawa kwamba mtu anapata maendeleo lakini yuko mbali na sheria. Uislamu hausapoti jambo kama hilo. Kwa sababu gani? Kwa sababu itakuwa unachokipata sio kusudio la Mwenyezi Mungu. So inahitajika watu waende maendeleo, lakini yale yaliyoelezwa na vipengele vitatu au maeneo matatu waliofanya mitume, kwani mitume nao walifanya mbalimbali, walifanya kazi mbalimbali, na watu wema walifanya kazi mbalimbali. Kina Dhulqarnain waligundua namna ya utumiaji wa chuma, namna gani itumike. Kwa hiyo wewe unaweza ukafanya production ya chuma tu kwa Uislamu wako umeutendea kazi, kwa sababu sio mara nyingi kwamba ili wewe uwe Muislamu na umesaidia kwamba lazima unakaa msikitini, lazima kwamba unasema qala Allah qala Rasul, ndio lazima utakuwa umefanya umeutekeleza Uislamu wako. Hizi kila mmoja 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 anaingia kwenye hiyo nafasi, kwamba kila mmoja wetu atakiwa aswali, kila mmoja wetu atakiwa afunge, kila mmoja wetu anatakiwa atoe zaka kwa nafasi ambayo alompa Mwenyezi Mungu. Lakini kuna kitu ile to serve humanity, kuhudumia ule ubinadamu, ni jambo hili linahitajia juhudi kiasi ambacho kila mmoja ni nafasi yake aifanye. Ukiweza kufanya watu wapate riziki zao, wakafanya kazi, ukawa na uwezo kufungua makampuni, ukafungua taasisi za kielimu, ukafungua wawa, wewe upo katika kuhudumia Uislamu, kwa sababu Uislamu hauachani na maendeleo, lakini tu inatakiwa ni hadharatu ash-shar'iyya, ni maendeleo ya kisheria, kama wanavyosema kwamba maendeleo ambayo yanakuja katika sura ya wasfi ijabi, katika mambo mtazamo ambao unakubalika na kila mmoja, mpaka binadamu pia unakubalika. Akatupigia mfano kama vile hadhara, utamaduni na maendeleo ya Saidina Daud, Suleiman alayhi wassalam. Wao walikuwa wamelainishiwa wao chuma na Mwenyezi Mungu, wakakitumia chuma kutengeneza maharib mbalimbali, wakatengeneza mipango mbalimbali ya kusahilishiwa katika maisha yao, ikiwa ni ndani ya maendeleo ya ule Uislamu wao. Akasema kama vile hadharati Saba, watu wa Saba hao kabla kufrihim, kabla hawajakufuru, walipewa maendeleo makubwa sana na walikuwa katika neema, lakini walipokufuru Mwenyezi Mungu akaita saila al-arim, akabadilisha, kwa sababu walitoka katika nini, hadharatu shar'iyya, wakaenda katika hadharatu wadhiyya, kwamba wao wakawa wanaenda kimipango mipango yao na sio ile mipango ambayo waliowekewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pia hadharatu qaum Yunus alayhi salam baada imani, hadharatu Qarnaini kama tulivyosema, alikuwa amejaliwa anakwenda mashariki, magharibi, huku na kule, anafanya ile nashri mambo mazuri, watu wapate wepesi, mpaka alipofika mahala ikiwa Yajuju wa Majuju waka watua pale wanashtakia ile jambo kwa tasnia ambayo alimjalia Mwenyezi Mungu, akatengeneza ukuta wa chuma mpaka wale viumbe hawakuweza tena kupita huo ukuta wa chuma, na wanaukwaruza mpaka hivi leo, lakini hawajajaliwa kupita, kwa sababu kupita kwao ni katika dalili za kubwa kubwa za kiyama. Sasa nasema kwamba sasa tuelewe kwamba si Uislamu kwamba umekaa kwamba hauhitaji mambo ya kimaendeleo. Ndio jambo tunalipata hapa, kwamba Uislamu unahitaji mambo ya kimaendeleo, kila kitu kinahitajia. Kwa mfano, tumeamrishwa tutoe sadaka. Kama wewe hutaki kufanya kazi na Khalifa. Khalifa ni kiongozi, anatakiwa atoe solution kwa watu, anatakiwa aondoshe matatizo kwa watu, anatakiwa aishi katika hali ya kuwasahilishia watu. Sasa wewe hutaki, unataka wewe mtu akusahilishiwa tu siku zote. Hapana, hiyo sio Uislamu. Uislamu unataka kwanza wewe ndio ujitahidi kuwasahilishia watu, kama Mtume sallallahu alayhi wasallam katika riwaya mbalimbali kwamba yadul ulya afdal min yadi sufla, ule mkono unaotoa ni bora zaidi kuliko ule unaopokea, ingawa yote ina ubora kwa sababu ya nini? Ya ibada. Sababu kile kilichotokea kupata kwako wewe maana yake min Allah, na yule anachofanya pia anafanya lillah, anafanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Ile kupitia kwa fulani kwa fulani ni namna za utaratibu wa kimaisha, lakini masdarul ata, sehemu ya kupewa, hasa chimbuchimbu ya kupewa ni nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini afdalia ipo kwa yule ambaye anafanyaje, yule ambaye anatoa. Sasa lazima Uislamu tuishi hivyo, otherwise tukitoishi hivyo na tukaelewa kinyume ya hivyo, ndio haya leo yanayotukuta. Kwanza tutakuwa waoga kufanya mambo yetu. Kitu cha pili, tutakuwa tunategemea watu wasiokuwa wetu, tunategemea katika kila jambo kutendewa, kuwekewa mipango na watu wasiokuwa wetu. Kwa hiyo ukiwa umewekewa na watu kama sio wao, utatumikia ajenda yao. Ndio maana Sheikh hapa akatwambia kwamba haya maendeleo Uislamu umeyaangalia kwa kiasi kikubwa, na ukiisoma Qur'an na hadithi za Mtume, watu wengi walikuwa wakifanya maendeleo, lakini katika kipimo kile kile cha Uislamu unavyohitajika. Tunaona kwamba Mwenyezi Mungu anasisitiza kwamba tuwe na hadharatu sharia kwenye mambo ya bei, kuuza, vipimo. Wailul lilmutaffifin idha iktalu ala nnasi yastawfun, tukakanywa namna hiyo wale ambao wanaofanya uchache wa vipimo, wakijipimia wao huzidisha. Idha kaluhum au wazanahum yuksirun, wao wakiwapimia wengine wanapunguza, wakijipimia wao wanajiongezea. Yani namna hii mbalimbali, kwamba kuonyesha Uislamu unakwenda kutokana na mazingira yetu ya kimaendeleo. Sasa namna gani ambayo tulioipata wakati kama huu leo, kuona kwamba Uislamu ni hali ya kuswali na kufunga tu, hakuna kuhitajia maendeleo wala mikakati, na wala wale ambao walikuwa nazo hawajui kwamba wao ni makhalifa, kuwasaidishia wengine, kuwasaidishia kwa maana kwamba nao kuwawezesha, sio kuwabwetesha. Kuwabwetesha maana yake wewe unampa tu yeye atumie na wala ajishughulishi, hafanyi jambo lolote. Hii ndio jambo Uislamu ambalo unalichukia. Hiyo katika mfano wa fiqh tahawulati katika mambo ya nini, ya hadharat, mambo ya kimaendeleo, limeangaliwa sana jambo kama hili. Tukija hiyo ilikuwa hadharatu sharia. Sasa tunakuja hadharatu alwad'iyya, ndio hizi ambazo sasa zinatokea. Ndio sisi sasa tunaona kama kwamba tupo katika usahihi, kumbe tuko makosa. Nayo ni vipi? Ni ile inayokuwa katika mujarradu tarikh yani diyana muharabatu laha, kama inatokea sasa hivi ni ile kuangalia tu kwa maendeleo nimepata, hata kama mwenzangu anaumia, hata kama anakufa, hata kama inakuwaje, kama anaofanya leo na nini na Wazayuni wa Israeli ambao wao wana mikakati ya kuwa na dola, manake kitarehe, kihistoria wao hawajastahili kuwa na dola. Kwa hiyo wanajitahidi wawe na dola maalum, lakini njia yao ndio kama hiyo ya kuua, ya kumaliza, na wana mbinu ambazo zile zile zilizotajwa na zilizoashiriwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wana tabia ya kucreate vitu, kuvitengeneza vitu, alafu wapate sababu ya kufanyaje, ya kufanya yale yao. Hivi ndio mfumo wao wanavyokwenda, kwamba wanatengeneza tatizo, afu ile tatizo wao ndo wanajiekti kwamba wanalitatua kwa lengo la kumaliza ndani ya makusudio yao. Haya yote sasa hivi hata yanatokea kwa ndugu zetu na wapata Palestina na wengineo katika ulimwengu wote, kupitia hawa madhalim, utaona moja kwa moja ni mikakati ambayo wameipanga, sio imekuja tu hivi hivi. Ndio tunasema ni hadharatul wadhiya, yani kwamba wao wanachotaka wapate manufaa na faida, lakini Katika njia ambayo si ya kisheria, ije tu vyote, kwa maana kupiga, kuua, kupora, kunyang'anya, kukalia mabavu, yote ni katika mambo ambayo tunasema ni hadharatul wad'iyya. Umejiwekea mwenyewe, Mwenyezi Mungu hajataka hivyo. Sisi hata mfumo wa vita katika sheria yetu huruhusiwi kuua mtoto mdogo wala mwanamke wala watu wazima, lakini sasa wao wanajikuta kwamba ili kufikia lengo lao lazima watu wamalize, na hii ndio system yao walioipanga miaka na miaka, wanafikia tu ku ajenda. Ilitokea kuna kipindi hapa Osama bin Laden, Osama bin Laden hayupo huyo Osama, wala hajulikani yuko wapi, lakini wakatengeneza ili kuupa Uislamu nini? Ugaidi. Kwa sababu unajua Uislamu bwana, Muislamu asome alafu tumwachie uchumi, huyu ni mtu ni hatari kwa itikadi yake. Kwa hiyo ili tuweze sisi kumvunja, tumfanye mbaya huyu katika dunia. Na ndio sasa hivi wenyewe wanaanza kurealize katika ulimwengu kwamba Uislamu asili yake ni amani, ni kuleta uzuri kwa kila hatua, ingawa maadui bado still wako kazini. Sasa hivi wametengeneza mfumo kwamba oh, Hamas ndo anatupiga ili tuweze kuwarudishia mashambulizi. Wanatengeneza wao wenyewe waonekane Hamas wabaya, wanataka kadha, wanatengeneza ili sasa wamalize lengo lao kwamba waweze kufikia makusudio. Ukisoma tarehe hivyo ndio ilivyo, na vitu hivi sio kwamba labda vinazungumzwa porojo, vimeandikwa kwa vitabu mbalimbali na vipo, wala havipingiki. Wenyewe wameweka mipango hii zamani sana, namna gani wataweza kuikalia mabavu ile eneo la Palestina. Kwa hiyo wanajitahidi kutengeneza matukio. Wengine Waislamu hawajafanya chochote, kwa sababu haiwezekani kwamba na wale ambao wasiojua tarehe na wanaofuatilia media kwa njia ya haraka sana wanaweza kuona tumewini, tumefaulu bwana, wamefanya hivi, kumbe ni wenyewe katika ajenda zao za siri wanatengeneza watu fulani, kwa nyinyi mtatufanyia hivi, tutapata hasara 100, lakini sisi tuta benefit 1000. Hata tutatabika, lakini ndio mfumo wao. Lakini sasa naye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa makaru wa makara Allahu wallahu khairul makirin. Katika ile mipango yao mara nyingine inashindwa, ndio utakuta sasa kila mara wanafeli, wanabidi wapange mbinu kwa hatua nyingine, kila mara wanafeli kwa hatua nyingine, na bahati mbaya saa nyingine tunaunga mkono sisi wenyewe. Kwa hiyo hizi ni hadharatul wad'iyya, tunatakiwa tujitanabahi sisi kama Waislamu kuwa makini, kuwa katika hali ambayo anayoridhia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alipokuwa anapigwa Iraki, Waislamu wengi katika dola hizi mbalimbali zilipeleka majeshi, kwa maana kwamba wanapigania hizo haki za binadamu, kwamba haifai Saddam alivyofanya. Sasa hivi anapigwa ndugu yao Muislamu, wanakuambia hizi vita hazituhusu sisi, na wengineo wanapeleka pia misaada katika zile maeneo. Kwa hiyo ni tatizo Waislamu lazima tutanabahi na hizi hadharatul wad'iyya. Mara nyingi makusudio yake haya maendeleo huenda kinyume na matakwa ya Mwenyezi Mungu. Wewe angalia hizi kina Miss World, si kitu gani ilivyokuja, hizo ni kwenda kinyume na matakwa ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu inaonekana Uislamu ni dini ambayo ya maendeleo na ibada, ni dini ya maendeleo na ibada. Ili sasa tuwapokonye yale maendeleo, tuwaachie mambo yao tu ya ibada, ndio tunawabaisha sasa. Tunawekewa vitu ambavyo vya kutudanganya danganya huku, tuone kwamba ukipractice sharia yako huwezi ukawa mtu mkubwa, huwezi ukafanya utamaduni wako uzuri. La, hiyo ni kinyume kabisa. Ukitazama historia ya Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, masahaba na baada yake, tatizo sisi Waislamu tumekuwa nyuma sana kusoma mambo yetu. Futuhati zote zilizopatikana ni nani waliofanya? Waislamu. Na walikuwa wakifanya fathi katika kila mji, walikuwa wakiwaweka watu katika hali gani? Hali nzuri. Hata wale ambao wasiokuwa Waislamu walikipewa ulinzi, walikihifadhiwa mali zao, walikiishi kwa amani. Lakini sasa imekuwaje leo? Imekuwa kinyume. Ile la antum ashaddu rahbatan fi sudurihim min Allah imekuwa kinyume sasa, kama la anna ndo ashaddu dhaf, kwamba sisi ndo tumekuwa sasa wanyonge mbele ya wao. Kwa sababu ya nini? Ya kutaka hizi hadharatul wad'iyya za kuwekwa tu. Kwa hiyo utaona kwamba Sheikh anatupa mfano hizo hadhara za kiwadhiia zimemathiliwa na nani? Anasema zimemathiliwa kama vile Hadharatu zinaopelekea adimar, kuharibu jamii na nchi, wala adhabu na kutesa wengine. Akaanza kutoa mfano hadharati Faraina, Firaunia. Wakati wao walipokuwa mafaraina huko nyuma, walikuwa hadhara yao ni ya kujiwekea wenyewe, wataki ya kimungu, kukandamiza wengine. Kwa hiyo usifikiri kwamba hizi zitaisha, zipo, lakini mara nyingine binadamu anaghurika, ndo anaziona zile ndio bora, anaacha zile za kisawasawa, kama hadharati Kanaania, Makanaani au Makuldia walikuwa katika pande hizo za Iraki na sehemu nyingine, kutawala mambo ambayo baada ya kupewa neema hadharati Yamania fi saba, baada ya kukufuru zile neema walijiwekea wenyewe. Yote haya tunapigiwa mifano, turudi tuelewe kwamba hali zile zinaweza zikatokea kwetu sisi. Je, tunaenda vipi? Kwa sababu makusudio na matakwa watu wakutoe katika cheni ya dini yako, na leo hii kutolewa katika cheni ya dini yetu ni kuonekana kwamba mambo yote maendeleo sio ya Waislamu, yote sio yetu. Yaani sisi tunataka tuishi tu wanyonge. Sasa tukiishi wanyonge wanyonge tutafanyaje mambo yetu? Tuna shida ya hospitali mazuri, tuna shida ya maskuli mazuri, tuna shida ya majumba ya kulea wale ambao walikuwa hawajiwezi, tuna shida ya darul aitami, tuna shida mbalimbali tunazo zile issue ambazo kubwa kubwa. Kwa nini tusifanye kwamba Uislamu wetu ukawa uko katika namna level nzuri, tunajua kwamba tunajiweka kwa inakuwa tahawulati salbia. Kinyume chake tunakwenda katika hadharatu madia, anawia, iblisia, ambayo alwadhiya isiyokuwa na mashiko ya kimwenyezi Mungu. Akasema yakadu alquranu fi bayanihi, Qur'ani jinsi inavyokuwekea wazi sisi mambo haya ya kimadia, mpaka unakuta kwamba waliokwenda kinyume wakaacha mfumo ambao unaotaka Mwenyezi Mungu waliangamizwa, walipata matufani na nini. Je, sisi leo hii ambayo hatufuati mfumo wa Mwenyezi Mungu, hatuuendei ule mfumo ambao tumewekewa na dini yetu ya Uislamu, matokeo yake ni nini? Adhabu yetu na kuangamizwa kwetu na kupinduliwa ni kwa wanyonge. Waislamu ndio maana sisi wanyonge leo kwa kila kitu, kwa sababu tumeacha yale yanayoletwa na Uislamu. Wewe mtu anafikiria kwamba sisi bwana watoto wazuri bwana, watu wazuri, kwa sababu hatuwezi kuangamizwa, hatuwezi kupinduliwa kama waliopinduliwa wengine. Lakini ziko adhabu ambayo Mwenyezi Mungu alituambia kwamba liudhiqahum la'allahum yarji'un, ili apate kuwaonja, henda wakarejea na wakakumbuka kurudi nyuma. Leo sasa tumekuwa wanyonge sana kwa kuacha yale mafunzo ya Uislamu wetu. Kila eneo ni sisi, kwenye sekta za elimu sisi ni wanyonge, sekta za kiafya sisi ni wanyonge, sekta za uchumi sisi ni wanyonge. Unyonge vipi? Kuna mara nyingine mtu anamiliki uchumi lakini mnyonge hata kutumia uchumi wake. Tuangalie nchi gani leo zilizoendelea ambazo zinataalaki na mambo ya Uislamu, basi kitokea jambo dogo tu la Waislamu wenzao, kuna mkono wale ambao maadui zao wanaogopa kutoa zile mali zao, nini, watafilisika, watarudishwa nyuma, watawekewa vikwazo. Kwa sababu ya nini? Ya kupenda dunia na kuacha yale ambayo yaliokuja katika sheria ya Uislamu. Wao nafikiri tutaangamizwa. Sisi tunasubirishwa bwana kwa sababu ya kheri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunasubirishwa kwa sababu ya kheri ya istighfar. Hatuwezi tukapinduliwa juu chini, lakini sisi tumekusanya madhambi yote ya nyumati zote zilizokuwa zimepita nyuma. Sasa adhabu ambayo inatupata sisi wakati ni kuwa ni wahani. Sisi tumeambiwa ni wenye nguvu, lakini tumekuwa na unyonge, yani hatuna nguvu. Kwa hiyo kila mmoja katika nafasi yake awe na ile kitu kinachoitwa self esteem, kujitathmini, kujiona wewe ndio sawa, wewe ndio unaofaa. Kila mmoja ajihisi hivyo. Ukishakuwa unayo hiyo, utaanza kufanya jambo ambalo kuona kwamba hili ni sawa sawa katika jambo, na Mwenyezi Mungu atakusaidishia kutokana na nia yako. Kama tunavyoambiwa siku zote, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Ile nia yako unataka wewe uwe mtu wa sawa sawa. Mbona wenzetu wanajiita mpaka majina, mimi mtume bwana, ajiita mtumishi wa Mungu bwana. Yaani mtu anajipa jina ambalo linamsupport katika kufanya kazi yake, linamuona kwamba anajiona yeye mimi ndio ninaostahiki. Kwa nini sisi Waislamu tusijione hivyo katika kila level zetu, level ya chini, ya kati na ya juu? Ukiwa eneo la nyumbani ujione kwamba wewe ndiye, ukiwa uko katika ibada ya msikitini wewe ndiye, ukiwa katika utafutaji wa riziki wewe ndiye. Usijione mnyonge mnyonge, lakini anaposema zote inahitaji nini? Inahitaji process, kwamba Ukimejaribu njia hii ijawa, upite njia hii. Njia hii inahitajia ilmu, isome ile ilmu ili uweze kufika katika hali yako wewe Muislamu ambayo tuliambiwa hali yetu sisi ni nini? Ni nzuri. Na Mwenyezi Mungu ataenda kutuadhibu, walladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kullihi wa kana Allahu shahida. Mwenyezi Mungu ni shahidi katika hilo. Ndio hapo kwamba anatushuhudia kwamba kwa nini atupate idhhar, atupate ushindi, atupate usawa katika majambo yetu ya Kiislamu. Mwenyezi Mungu shahidi, atakuja kutushuhudia, wakafa bihi wakafa billahi shahida, na imetosha Mwenyezi Mungu kuwa ni ushahidi hata kama hujaleta kitu chochote. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu inshallah kwa haya machache atuwafikie turudi kuangalia kwamba sisi ni watu tunaotakiwa tufanye maendeleo tahta hadharati sharia, katika mwenendo ule wa kisheria. Qur'ani yetu tunaposoma itusaidie, ituongoze, na wale ambao wenye nafasi basi wajijue. Nafasi maana yake sio kuwa na pesa tu, nafasi nyingine ni mkuu wa eneo, nafasi nyingine ni mtu unafanya upo katika cheo fulani. Basi jitahidi kufikiria Uislamu wako utaupeleka vipi mbele, kwa sababu ni jukumu la kila mmoja, sio jukumu la kila anaovaa kanzu na kofia au jukumu la shekhe tu, la, ni letu sote sisi. Ukiwa ni mkuu wa sehemu fulani, jitahidi ucheze pati yako kama vile Uislamu unavyohitajia, wala usifanye maslahi nini ya kidunia, lakini maal hikma, pamoja na hikma. Usio kafanya mambo kwa sababu ya kutimuliwa au kafanya mambo kwa sababu ya kukosa ile nafasi. La, ufanye kwa hikma, lakini unajua unapigania na unapeleka mbele Uislamu wako. Mwenyezi Mungu tujalie, kesho tutazungumza alaqatu hii fiqh tahawulat na da'wa ila Allah. Inatakiwa tuishi vipi katika malinganio ya Mwenyezi Mungu kwa kuiangalia ilmu hii ya fiqh tahawulat. Mwenyezi Mungu atujalie ambao yastami'una qawla fayattabi'una ahsana. Wallahu ta'ala a'lam. Al-Fatiha. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma arina haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma ansur ikhwanana fi Falastin wa a'inhum wa la tu'in alayhim wansurhum wa la tansur alayhim wa ahlik adh-dhalimin a'da'i ad-din a'da'i ad-din واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين. صلى الله عليه وسلم.